Kuna taarifa zinazozidi kushika kasi katika medani ya soka la Tanzania zikieleza kuwa uongozi wa Singida Black Stars umeanza rasmi mchakato wa kutafuta kocha mpya, hatua inayodaiwa kulenga kumwachia kocha Gamondi nafasi ya kujiunga na majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ingawa bado hakuna tamko rasmi kutoka kwa pande husika, dalili zinaonyesha kuwa mazungumzo yako katika hatua za mwisho. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, Singida Black Stars hawataki kubaki kwenye ombwe la kiuongozi wa benchi la ufundi, ndiyo maana mchakato wa kumpata kocha mpya umepewa kipaumbele ili kuhakikisha timu inaendelea kuwa imara katika mashindano ya ligi na michuano mingine. Mara tu atakapokamilisha suala la kocha mpya, inadaiwa Gamondi ataachiwa rasmi kuondoka. Inaelezwa kuwa baada ya kocha kuondoka Singida Black Stars, Gamondi ataungana kwa muda mfupi na timu ya Zanzibar kwa ajili ya majukumu maalum kabla ya kutangazwa rasmi kama kocha mkuu wa kudumu wa Taifa Stars. Hatua hii inatajwa kuwa sehemu ya maandalizi ya kuhakikisha timu ya taifa ina kocha mwenye uelewa wa soka la ndani na uzoefu wa mazingira ya Afrika Mashariki. Mashabiki wengi wa soka nchini wameanza kutoa maoni yao kuhusu uwezekano wa Gamondi kupewa nafasi hiyo. Wapo wanaoamini ana uwezo wa kuijenga Taifa Stars na kuipa mwelekeo mpya, huku wengine wakitaka kuona kocha mwenye wasifu wa kimataifa zaidi. Hata hivyo, rekodi ya Gamondi katika klabu mbalimbali imewapa matumaini baadhi ya wadau. Suala kubwa sasa linabaki kwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuthibitisha taarifa hizi na kuweka wazi msimamo wake. Je, Gamondi ndiye chaguo sahihi kwa mustakabali wa Taifa Stars? Mashabiki wanasubiri kwa hamu tangazo rasmi. Je, wewe kama shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania unatamani Gamondi apewe mkataba wa kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars? Toa maoni yako, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa habari zaidi za soka la ndani na nje ya nchi.